Nikupatie three artist kutoka Maland, mwenye unasema ageuze talent na mwenye unasema aache muziki na mwenye utasema best.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa so nimekupatia option ngapi?
Mhm. Tatu.
Tatu. Achange, aache muziki, aendelee na muziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
So Leshao, Sanino Blaze na Ramsey.
Mhm. Mhm. Okay.
Mgani aache music, mgani achange music na mgani nini aendelee na music.
Mhm. Mhm. Okay, so wacha niseme tu like hawa wazee wote wako sawa. For me, actually for me, do you know kila mtu ako na opinion yake. So for me nasema wako sawa, waendelee tu wote hivyo. Juu venye wanaendelea wako sawa kabisa kabisa. Yeah, wanafanya watu wengine.
But hujajibu swali. Mmoja aache music, wa pili achange music na watatu aendelee na music. Yeah.
Okay, so okay, three options. So kila mtu nimpatie nini yake.
Yake yake, yeah.
Okay, Sanii naendelee music kwa sababu yeah.
Sanino aendelee music. Oh, Sanino ameendelea na music, sawa.
Ehe. So and then Selembo,
Ramsey.
Okay, Ramsey a change.
Achange.
Yeah.
Leshao Leshao aache ngoma.
Ah, Leshao aache kabisa. Leshao aache.
Leshao Leshao aache ngoma. Hey, this is tough.
Leshao.
4273 Media. We are moving together.
A very and a very warm welcome to you, my viewer, to 273 Media. As usual, this is the only channel you can get educated, entertained, informed, and obviously motivated. So we are still continuing with this content of Gen Z's journey. Today we are in episode 6. Bana tunasonga. So we usually say that the end of something is better than the beginning, and I think everyone is cognizant of that. So today I'm being the last day of students doing their KCSE. So I'm privileged to have one of the students KCSE 2023. So I will let the interviewee introduce himself. So to our interview of the day. Ni aje?
Yeah, poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
So first, just introduce yourself. Yeah.
Yeah, okay, my name is Duncan and yeah, Duncan Lengeny, and I just finished my Form 4 today, and so I'm so happy and actually I'm happy to be here. Yeah.
Yeah.
Yes.
Welcome also to 273 Media. By the way, umesema you are very happy.
Thank you.
Au great happiness yako.
Okay, actually unaona
Great happiness yako in 1 to 10, just rate your happiness. In the scale of 1 to 10.
okay, first actually unaona hii journey ni refu sana, lakini sasa nashukuru kwa sababu nimefika tamati na yeah, nashukuru Mungu sana kwa sababu nilianza hapo, unajua tu maisha ya high school.
Yeah.
Nilianza
Tukianza tu because we'll be touching on pia your primary life.
Okay.
So tukianza tu, just wrap up your background. Sasa ulitoka wapi? Wewe ni wa kutoka wapi? Unajua sasa labda wewe ni wa kutoka South Sudan, so hatujui.
Yeah. Yeah, yes.
So first and foremost, umetoka sasa ni gani, kaunti gani?
Okay, as I said earlier, okay, my name is Duncan. I came from Narok County, but nilisomea shule inaitwa Eldoret Primary School. Iko tu hiyo place ya Narok, mahali inaitwa Lorito. Ya, nilifanya class ya, nilianza hapo primary school, nikafanya hivyo hadi nikamaliza class 8. Ya, nikapita.
So it means umezaliwa Narok, ukasomea primary Narok.
Ya, kaunti yangu ni Narok.
So before even primary life, do you remember your life in before high school, before you joined school?
Before even I joined even primary, okay.
Yeah.
Yeah, unajua tu obvious life inakuanga ngumu. Yeah, life inakuanga ngumu.
So unakumbuka tu maisha yako hata before ukiwa mdogo sana, before hadi a nursery, before nursery.
Yeah, actually imagine nakumbuka. Mimi nakumbuka actually nakosa aje kukumbuka maisha yako.
Oh.
Obvious nakumbuka. Yeah.
Now was it?
Actually haikuwa ile yenye mtu atapigia mfano kwa sababu ni penye before niingie shule, actually niliingia tu shule penye nilianza class 1 hivyo. Sikuenda nursery school, nilianza class 1 and unajua tu obvious, yeah.
Hey, genius. So hujaanza na ABC ama kada. Umeanza tu.
Hapana, mi nilienda tu, nilikuwa tu like nilikuwa nashika vitu haraka. So venye nilienda hivyo sikuwa nimeingia nursery school, so venye nilienda nikaanza tu hapo class 1. Yeah, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo hadi saa mpaka nikakuja kumaliza hapo class 8.
So still in your primary school, now you have understood that ulikuwa tu mtoto sharp.
Yeah.
Ulikuwa umeanza class 1 direct. Hey, then we are expecting more.
Yes. Yeah.
So do you remember the happiest moment in primary school?
Yeah, I remember very well cause najua obvious lazima kitu kizuri kikufanyikia, obvious lazima ukumbuke.
Yeah.
So kuna day fulani hapo na tulikuwa tumepanga tufanye bash hapo shule. Marafiki wangu wote waka contribute hizo nini hizo pesa. Sasa venye tulikuwa tuna contribute, actually nilikuwa day school, yeah, primary. So venye wali contribute hivyo pesa zote hivyo tuka nini, yani wote wakatoa, actually tulikuwa something 48, tulikuwa hapo sasa class 8. So actually tulikuwa tuko karibu kufanya exam na wote tuka contribute hizo pesa na tukapiga bash. Unajua tu hiyo bash yenye mtu anapiganga hivyo.
Yeah. Sure.
So venye tulipiga hiyo bash tuka nini tukasherekea wote. So hiyo time yenye tulimaliza exam, juu tulifanya hali ya before exam ianze. So venye tuliendelea hivyo, yani ile tu moments yenye unajua ile, yeah. So nikikumbukanga hiyo siku nakumbuka my primary school life.
Yeah, sure.
Yeah.
Je, pia on the other hand kuna hii moment sometimes mtu unakumbuka unasema, "I thank God nilimaliza huko."
Yeah.
Which are some of those moments yenye unakumbukanga unasema, "Ah, thanks God nimemaliza primary school"?
Yeah, okay. So actually kuna yeah, unajua tu obvious ukiwa primary, whichever level ya school yenye uko. So kuna mwalimu fulani hapo alikuwa anaitwa, yeah, deputy yeah, no, is it principal or what?
I think headmaster ama.
Eh, headmaster, yeah. So alikuwa anaitwa Mr. Korombo, Ole Korombo. Then kuna, yani huyo mwalimu alikuwa, yeah, alikuwa like si ule mtu wa kupenda watu. Yeah, so venye hiyo maisha ilikuwa ngumu kwa sababu actually nilikuwa like watu wakiitwa namba, unajua tu kuna wale walimu wenye yani anakuchukia hivyo. So venye tulikuwa tunaendelea hapo, tukiitwa namba hadi nikiwa namba sijui namba 6 ama hapo nikiwa namba fulani hapo hadi mbele ya wengine, ananiambia, "We nani Duncan, enda huko nyuma," sijui nini nini. Hizo stories zote unajua tu mtu akikuchukia hawezi kosa kenye atakwambia.
Ni hivyo.
Na kuna mwingine anaitwa Mr. Siolombe, Ole Siolombe.
Yeah.
Pia huyo nikikumbuka, huyo mwalimu alikuwa anatuandika. So nikikumbuka actually hadi hapa saizi nikiona niko na maalama huyo mwalimu kwa sababu alikuwa anafunza social study na CRE. So venye alikuwa like akiweka nini pass mark alafu ukose kufikisha hiyo pass mark, unaundwa kabisa kabisa, au unaelewa hadi venye, yeah.
So the culprit of your sins. So now bado tu as in tukiendelea, umesema ulikuwa unachukua na some of the teachers.
Yeah.
Na kuna hii stuff imekuwa ikitrend that hapa ni wapi? Kuna mwalimu ashai kuambia uendi mahali ama au hauta make it.
Yeah.
Yeah.
Okay, so actually nasema tu kwa walimu wenye alikuwa amesema sita make hapa mali niko, actually mali niko leo nime make. Yeah, so unajua kumaliza na form 4, yeah, kumaliza form 4 si kazi rahisi hadi unajua of course nimepitia hapo.
You make it. Yeah, sure. Sure. Yeah.
Yeah.
Alafu sasa ulikuwa chopi ama ulikuwa tu katikati, ulikuwa nini?
Si sana, si nini, I am just there.
Juu nilisikia ukitaja position 6. Unajua utaweza kuwa position 6 but ni 6 out of 6.
Yeah. Yeah, of course, yeah, so yeah, si ati actually unajua as I said tuko 46, so nilikuwa nakaa position 6, so unaona, so as in yeah, so unaona 40 people walikuwa nyuma yangu, so of course unajua tu hiyo ni kupita, yeah, lakini sikuwa chopi sana hivyo, yeah, niko tu katikati, yeah.
So yeah. 46. Wow. Mia ulikuwa genius. Yeah. That's a good number, bwana. So now, So now, apart from studies now, bado tu kwa primary. Now sasa ulikuwa bado kijana kijana, yani huku unajua you are not exposed.
Juu bado saizi bado ni kijana, yeah.
Yeah, yani mtoto, acha tuseme mtoto.
Yeah, mtoto.
Yeah, but kuna kwanga na Mtu mwenye anafanyanga sahi, kama you are seeing some of the children even sahi, some wanafanya other talents. Kuna mtoto 6 years na anakudribia, nini, ana dribble ball vibaya sana.
Yes.
So did you had another talent just in primary?
So nikiwa primary, actually nikiwa tu mdogo, nikiwa mdogo nilikuwa na talent ya kuimba. Actually nilikuwa like nikisikia wimbo wa mtu fulani, like tuseme for example Sanino Bless, nikisikianga wimbo wa Sanino Bless nasikia tu I'm blessed. Yeah, unasikia tu ile happiness ndani ya roho, yani like huyo mtu anakubariki, anakufanya ufanye vitu zingine hivyo, yeah, yani anakupea motivation ya life. So huyu mimi actually acha tu niseme, by the way, mimi like napenda kuimba. Yeah, as I speak mi, yani I've already nishaimba. Yeah, nishaimba.
Sawa. Yeah.
So hiyo time nilikuwa like ehe.
Bado tutakaa hapo. So now ukamaliza primary, now sasa ukakuja high school form 1. Sasa first and foremost, naona hata umevaa uniform ya a certain school. Hii shule ni gani?
Yeah.
Inajiita aje?
Ake hii shule inaitwa Mogu Secondary School. Iko place inaitwa Kiambu County.
So now do you know even the motto of the school? Unajua some of the students wanamalizanga alafu wana hata wajui motto ya shule yao. Hebu wewe tuambie motto ya shule yenu bila kuangalia badge.
Of course najua motto ya shule yetu ni education for life.
Education for life.
Yeah, education for life.
Na ni ukweli nawapatia life ama ni ile tu ndio tumemaliza but sasa ni sawa, as in tumeshamaliza na ni hivyo?
Unajua acha like hadi wewe ukijua like unajua education ni tuseme tu ni life. Of course you can't get something until like usome kabisa, usome kabisa.
Sure.
Actually saizi wewe ungekuwa unafanya kazi yako, yani au kuna benefit kama si masomo. Sasa unaona actually that, so hiyo motto ya shule inakuwa like na motivate.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
So now in high school, first, how was your KCSE? The day sasa ulikuwa una prepare for KCSE, uli prepare for KCSE now ulikuwa unaona even that is a big thing, nini nini?
My friend, let me tell you, like unaona unajua tu obvious kuna kile kitu unajua lazima nipite. Hiyo so hiyo kitu inakupea like unasema nitaanguka, sitaki kuanguka, nataka kupita. So unaona tangu before hiyo exam ianze, mi sikuwa like una usingizi, huwezi lala of course. So unajikuta umekesha usiku yote ukisomea nini subject fulani, ukijua leo actually ukijua exam yenye uko naye kesho huwezi lala leo. Lazima usomee hiyo exam ndo at least ukuje upite.
Upite. Still in your high school life, kuna mahali ushaifika ukasema mi nitaacha shule
Hey, sana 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 sana.
ukiwa high school?
So
Which are those bad moments yenye imekufanya useme hivyo?
okay, so hapo unajua actually penye tulianza form 1 ilikuwa 2020, hadi unajua hiyo pandemic ya corona hivyo. So penye tulianza hapo nini February hiyo nini ilianza, so tukaenda home for 9 months before tukuja sasa turudi shule. So venye tulienda home hiyo 9 months, unajua kukaa home bila kusoma nini nini, hizo ni mambo mingi, unaanza yani thoughts zingine zinakuingia kwa akili hadi unaanza kufikiria kufanya mambo zingine. So venye tulikaa huko home, tulikaa actually tulikaa home bila kusoma, bila nini, bila shule. Hiyo tu unajua tu mateso mingi yenye watu walikuwa wanapitia. So venye tuliendelea hivyo, tukaendelea hivyo, venye tulirudi sasa shule, tukasoma for 6 months ndio tukaenda sasa form 2. Venye sasa tulienda form 2, form 2 obvious najua inakuwa na shida. So kuna huyu mode fulani hapo wa chemistry alikuwa like anatuambia usipopita chemistry hakuna, hauna life, hauna nini nini, na unajua tu obvious kuna subject of course huwezi elewa. So unaona, so akituambia hivyo anakufunja roho hivyo, unasikia tu like unataka kutoka hivyo. Yeah, so hiyo nikiwa form 2 nilikuwa nasikia like heri shule ikae. Maisha bado kuna maisha huku nje. Lakini najiuliza tena na watu wa huku nje wanasema maisha ni ngumu, so nikajimotivate hivyo nikasoma tu ya
Maisha ya nje ni vile una take it.
ni ngumu. Yeah.
Yeah. But sasa coming on huku nje watu wanasemanga mwalimu wa maths, mwalimu wa maths. What do you say about your mwalimu wa maths? Ashai kuambia huwezi enda mbali high school?
Okay, acha niseme tu like mwalimu wangu wa math ni mwalimu mzuri kwa sababu hajai niambia, yani yeye hadi yeye ana encourage watu wasome hivyo, na hadi ukianguka swali fulani, like tuseme umepewa sum fulani ufanye, alafu uanguke, anakumotivate, anakuonyesha hivyo Yani anakuonyesha hadi nini upite.
Describe your mwalimu wa maths.
Lakini before tulikuwa na mwalimu mwingine alikuwa, nikikumbuka, anaitwa Mr. Mohia. So huyu alikuwa like nini makosa kidogo hivi unatandikwa kaa kitu ingine. Lakini huyu mwingine alitusaidia actually. Venye nimekuja kupenda math ni kwa sababu ya huyo mwalimu anaitwa Mr. Bernard.
So ulikuwa fiti Mau.
Eh, math niko sawa.
So utatoa A.
Eh, yeah, ndatoa A.
Ama A.
Yeah, ndatoa A. A man.
A. Utatoa A, A.
A.
Unajua kuna hizo mbili.
Nasema A.
Anyway, sawa.
Yeah.
No, now Azi, nini itakufanya umiss high school?
Hey, unajua tu ni my friends. My friends, yeah.
My friend.
Kuna my friends like
Mafunky ngapi ushaienda?
mafunky mingi tumepiga
Haujai miss funky tangu form 1 ama ume?
sijai miss.
Ah.
Yeah.
So ulikuwa
Najua yule mi ni ule mzee wa mafunky, yeah.
Yeah, sure. Na sasa ndio nyinyi sasa mmefanya KCSE. So na mmemaliza. How was your KCSE? Ilikuwa rahisi, ngumu?
KCSE.
Yeah.
Unajua tu obvious kuna zile mapepa unasema ni rahisi na kuna zile tunasema ni ngumu. So venye tulianza pepa zilikuwa sawa, tukaendelea hivyo. Actually sijaona pepa ngumu hadi tumalize. Venye tulimaliza hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna yenye imekukalia? Hakuna? Hakuna imekutosha jasho?
Pepa zote ziko sawa.
So ni A utapata A.
Yeah, siwezi sema nitapata. Mungu ndio plan. Mungu ndio plan.
Mungu kuplan, lakini kama hakuna yenye imekukalia, ai basi utapita hapa.
Yeah, as in mimi nacheza of course Mungu akisema hivyo nashukuru.
Yeah. Watu wengine hapa kaa sisi bana. Tulifikisha pepa ingine tukaamua bana hii heri ikae, heri KCSE ikae.
Yeah.
But anyway, now ukamaliza. Una plan nini next? Sasa wewe ndio umemaliza, una plan what?
Yeah, venye nimeplan mi nakuwa tu mse focus. So nilikuwa napanga like venye nimemaliza nakaa tu hapo niki hustle, unajua vile siwezi kaa hivyo, mimi ni mwanaume. So hustle hustle hivyo ukiongoja results.
Na kuna hii thing yenye watu wanasemanga, have you ever had a mind or let me say ono la watu wanasemanga ukimaliza high school, bana, natafuta job nipate pesa yangu nipige luku. Do you believe in that?
Yeah, see, of course.
Kwa nakwambia maisha huku nje inageuziana hivyo.
Yeah.
Ukiona hao wenye hawapigi luku or something, pia walikuwa na hiyo maono.
Yeah.
Maisha inakujanga inakugeuzia. Do you have the alternative? Unajua unasema ndio hii sasa, either you get it or you don't get it. Sawa. Umehustle. Hustle zako zote zime backfire. Do you have an alternative?
Yeah, of course unajua kwa hii maisha hakuna maisha inakuwa ngumu. Ni mtu ujieka like kama maisha ni ngumu ama si ngumu. Na tena kitu kingine nategemea sana, kenye nategemea sana, you just believe in God, then have that trust that utapata kenye unataka. Do you know if you believe on something, you just get it. So you must just have that faith that utapata hiyo kitu. Yani usistuke, usistuke na maisha, maisha itakusaidia.
Yeah. Sure.
Yani as in, ukiwa na beliefs kwa Mungu itakusaidika.
So sasa ulisema uko na talent.
Yani kwa talent of course.
Ulisema we ni ushaimba.
Eh, nishaimba.
Do you have one of your songs? Hebu tuguzie tu moja tu kidogo, sekunde kadhaa.
Yeah, so mimi nimeimba
Your favorite, yani moja tu.
ninaimba gospel songs na actually yeah, of course najua mimi ni Masai.
Gospel. International, local, yeah.
Yeah, international. Yeah.
So ni English, French, ni international, ni English, French, Italiano.
Oh, okay, I got it. I got it. Okay, local then.
Yeah.
Yeah, so mi naimba gospel songs ya Kimasai.
Tuguzie yako moja, oh, ya Kimasai.
Yeah. And so inasema hivi. Yeah, inasema nkayera sarorai ninye tasarorai nanu nkayera sarorai ninye tasarorai nanu. Na ingine inasema ere Enkai erishata yare mintoki aisinanu ere Enkai erishata yare siligaki Enkai.
Thank you. Hey, you Sure.
Yeah.
Hey. Yeah. I'm also a Masai, so I'm understanding from A to Z.
Yeah.
But bro, kuna talent.
Yeah, asante.
Go for it.
Yeah.
Go for it. Music is yours. Yeah. So now, nini advantage yako uko na alternative.
Yeah, thank you.
Utafanya music.
Yeah.
Which musicians, music pay by the way.
Yeah.
Musician hapa wanakulia. Kuna mtu anafanya music full time. By the way, unapangia kufanya music full time ama part time hivi kidogo?
Yeah, so I was planning sasa penye nilimaliza shule, najua Yeah, nilianza tu hii kazi lakini najua Mungu naye Mungu saidia. So I was planning like after now sasa nimemaliza high school, juu nilisema kwanza acha niweka aside kidogo nifanye high school juu kuna quote wanasemanga, Wamasai wanasema mibonga yare, yani huwezi shika mbili.
Sure.
Yani ufocus kwanza na moja, hiyo kisha una focus na ingine. So I was planning sasa venye nilimaliza nina plan kwenda kushoot hizo song mbili. Alafu yes, na Mungu atatusaidia niendelee. Yeah.
Who is your role model in music?
Yeah, actually wacha niseme tangu nikiwa mdogo tu nilikuwa nasikia wimbo sasa Ningo Bless before akina Selembo.
But si Sanina amekuja juzi.
Ah, no. Sani actually unajua sasa I'm not like si mkubwa sana. So nilianza tu hivyo nikaanza kusikia nini hizo masong sasa Ningo, Sanino Bless. Ni, yani yeah, ni yeye ndiye amenifanya nikaingia industry ya music. Na tena nilikuwa tuna hiyo talent. Siwezi sema ni yeye ndiye alinifanya niingie, lakini yeye ndiye ameni motivate.
Yeah, but yani Diana kudrive.
Like nikisikia wimbo wake nasikia tu like yeah, I want to do this. Niko
Na nini kudrive uende music, mbona hujaenda futa?
yeah, futa. Yeah,
Na ama au for the other option, unajua kuna mingi. Mbona hujakuja futa? Kuna mingi mingi tu, why music? Why music?
Music kwa sababu actually unajua huwezi fanya kitu yenye upendi. Unafanya kitu yani unapea roho ile yenye unapenda, unasikia?
Yeah, sure.
So mimi nilifanya music kwa sababu najua ni hiyo, si ati na guess kufanya. Ni yani hiyo ni talent yangu yenye Mungu alinipea.
So 10 years to come, utaona ukiwa wapi?
Majuu.
Majuu. Like that. I like that.
Yeah.
So now just ikihappen juu ulisema mbili haishikiki. Ikihappen no, so now umekuwa umeenda campus. And campus pia unajua unaenda kusoma. Na campus sasa ya campus sasa unajua iko juu. Ni vile sasa utapata free time here, but campus masomo ni
Ni tough.
tough kiasi.
Okay.
Yeah. So how will you do about it?
Okay, do you know everything need plans. If you plan, unaona kila kitu iko sawa kwa sababu like unajua naye tuseme unajua high school unakaziwa maisha hivyo hivyo tu, like upate nafasi hivyo. Lakini sasa najua ukienda campus unajua tu obvious utakuwa na hiyo free time, sometimes hauna class. So unaona si tuseme hatuna class, no, kuna likizo tena. So unajua naye za Mungu huwezi atiweka aside.
Oh yeah, sure.
Yani I'm just nita continue tu.
So sasa now sasa umemaliza and now you kuna other option sasa, which is music. Which of these wacha nikupatie three artist kutoka Maland, mwenye unasema ageuze talent na mwenye unasema aache muziki na mwenye utasema best sasa. So nimekupatia option ngapi?
Tatu.
Tatu. Achange, aache muziki, aendelee na muziki. So Leshao, Sanino Blaze na Ramsey.
Okay.
Mgani aache music, mgani achange music na mgani nini aendelee na music.
Okay, so wacha niseme tu like hawa wazee wote wako sawa. For me, actually for me, do you know kila mtu ako na opinion yake. So for me nasema wako sawa, waendelee tu wote hivyo. Juu venye wanaendelea wako sawa kabisa kabisa. Yeah, wanafanya watu wengine.
But hujajibu swali. Mmoja aache music, wa pili achange music na watatu aendelee na music. Yeah.
Okay, so okay, three options. So kila mtu nimpatie nini yake.
Hiyo yake yake. Yeah.
Okay, Sanii naendelee music kwa sababu yeah.
Sanino aendelee music. Oh, Sanino ameendelea na music, sawa.
Ehe. So and then Selembo,
Ramsey.
Okay, Ramsey a change.
Achange.
Yeah.
Leshao Leshao aache ngoma.
Ah, Leshao aache kabisa. Leshao aache.
Leshao Leshao aache ngoma. Hey, this is tough.
Leshao aache.
Hey, but sasa si huyu kijana na Ann.
Yeah, none but yeah, maybe
Sasa Leshao aache ngoma. Hey, sawa. Anyway, tukimalizia tu sasa. I want to give you a challenge. Ukiwa high school, ulikuwa na mpoa?
Kulikuwa na
Mpoa. Verified ama
yes,
ulikuwa mixed ama single school?
yeah, shule yetu ni mixed.
Mixed.
Yeah.
So mixed hapakosi nini?
Ah, yeah, of course.
So ulikuwa na mpoa. Yeah.
Umefunga masikio 50.
Ama ulikuwa na crush?
Yeah, crush but see, yeah.
Crush. So I need to give you this challenge of Leo ningependa kupatia challenge tatu. So hii ni ya pili. Mara moja ushamalizana nayo.
Yeah.
So nataka kupatia three words. Utunge sentensi ya kumconvince yeye. So nataka kupatia hii three words. You hadi hata wewe ni student, so you are very creative now. Bado content iko. Si kama mtu aliacha shule 10 years ago.
Yes.
So I will give you three words. You create a paragraph. A romantic paragraph. Na hii jina tatu ya pia kwa hiyo paragraph which is romantic to your crush. So neno la kwanza sema kikombe.
Kikombe.
Neno la pili sema ugali.
Ugali.
Neno la tatu sema tua.
Tua.
Sawa. Respectively. So ni kikombe, ugali, tua. So construct a paragraph, a romantic paragraph na hii jina tatu ya pia kwa hiyo. Just be creative.
Okay, so okay, I just use the three words without putting other words.
Yeah. We'll use the construct a paragraph, but hii maneno tatu iko ndani.
I don't know. Yeah, I don't know.
You don't know. So it's a pass for you. Sasa you're not romantic na huko wasichana campus. Ukienda campus haukujiwi na wasichana.
But what I know.
The thing is haukujiwi na wasichana.
Yeah, but
Believe me, hukujiwi na wasichana. So ni wewe ujaribu kutengeneza nini yako vizuri. Sasa to our last ni so hapa sana nataka tuandike composition. I give you a heading uendeleze ile ya primary. So sasa are you ready?
Yeah, I'm ready.
Sawa. Nilipotoka shuleni after kufanya mtihani wangu wa KCSE, nilienda nyumbani nikapata mama akiwa amelala. Endelea.
Yeah, nikamwambia nimemaliza exam yangu. Yeah, yes. So hard.
Content imeisha. Umemaliza shule ukaamua content nayo ya shule iishie hapo tu.
Yeah, iende ikiendanga.
Composition tena uandiki, insha uandiki.
Yeah. Nitakuwa nimesahau yote.
Yeah. Nini, hebu jipatie marks with a scale of 1 to 10. Hebu jimarkie hii interview.
Yeah, 9 out of 10.
9 out of 10.
Yeah.
Umejiwekea 9 out of 10.
Yeah, nani ajipendi?
So ni hivyo. Yeah. So ni 90%. Iko converted. So guys, it has been a fruitful conversation, healthy indeed. So I've really enjoyed seeing you high school uniform.
Yes.
It really reminds me back when I was still in my high school still. But now si tuliacha shule. So sisi tuko tu maisha ya school ilituweza. But anyway, consider subscribing, like, share, and make sure you write a short comment on a comment section. By the way, today I want to thank the returning subscribers and those who are still to subscribe and wale washa subscribe, continue sharing. Mmekuwa true sana by the way. I really thank you all. You are really supporting and continue supporting. As our motto of our family says that we are moving together, and indeed we are moving together. I mean, we will go far together, yeah, because unity is strength. So let's meet on the next video. Bye bye. Adios muchachos. Sema peace.
273 Media.
73 Media.
273 Media, we are moving together.
273 Media, moving together.
Moving together.